Mungu akubariki sana. Tuongeze makofi kwa ajili yake. Mungu anamtumia mtu yeyote kwa ajili ya ufalme wake. Haleluya. Na ameongea pointi ambayo ni pointi ya ajabu sana. Anasema, Adam, umefanya nini? Anasema, si huyu mke uliyenipa. Kwa hiyo Mungu akagundua kwamba kumbe mtu ukimpa asipoomba anaanza lawama.
Amen.
Kwa hiyo kumbe mtu ili aweze, Mungu ili aweze kumpa mtu awe anaomba. Ehe. Mungu anajua haja zetu. Kuna kitu Mungu hajui? Kila kitu anajua kabla hatujaomba, lakini anataka tuombe ili tusije tukamlaumu. Maana si ndivyo tulivyo? Amen. Haleluya. Na yeye anajua kila kitu na anatupa sawa sawa na tulivyoomba. Vitu vingine atatuzuia tusipate kwa sababu anajua tunaomba vibaya, aidha kwa tamaa tu, lakini havitatusaidia. Lakini kama tutaomba vitu sawa sawa na mapenzi yake, atatupatia. Atatupatia kwa sababu tumeomba, na hatutarudi kwake kumlaumu kwamba kwa sababu huyu mke ulinipa. Wewe uliomba. Kwa sababu kazi hii ulinipa Mungu. Wewe uliomba hiyo kazi. Mungu kwanza, wewe uliomba. Uliomba mwenyewe. Na mimi nikaona hicho ni kitu chema nikakupa. Ila usinilaumu mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Muni mwa Yesu kuna nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwokozi, ndimo nguvu. Amba usimame pale ulipo, tutanyosha mkono wako mbele kwa ajili ya ndugu zetu hawa tunapoenda kuomba kwa ajili yao. Neema ya Mungu ishuke kwao kuwaponya. Hii Mungu nguvu, nguvu. Kama uko mtu mwingine hapo una udhaifu, unaweza ukapita mbele. Pengine una shida tu nyingine, pita pia mbele, tuombe kwa ajili ya hiyo. Usinyamaze kimya, usiondoke tu hivi hivi. Hatujasema kitu mbele za Mungu, kwa sababu yeye anajua haja zetu. Anataka tuonyeshe au tuko serious kuhusiana na yale ambayo yanatusibu, kwamba sisi tunayatua kwa Mungu, tunayaacha kwa Mungu ili Mungu ashughulike nasi. Haleluya. Hebu omba mkono wako ukiwa umeinua juu kwa ajili ya watu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
tunakushukuru kwa neno lako majira haya tena tunaomba uponyaji kwa ndugu zetu hawa, uponyaji wa mwili, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa roho.
tunakushukuru kwa neno lako majira haya tena tunaomba uponyaji kwa ndugu zetu hawa, uponyaji wa mwili, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa roho.
Mungu, ninakusihi, ninakuomba uponye sasa, uguse sasa, katika jina la Yesu.
Mungu, ninakusihi, ninakuomba uponye sasa, uguse sasa, katika jina la Yesu.
Ninaomba mkono wako unaookoa uachilie katikati ya watu hawa, katika jina la Yesu.
Ninaomba mkono wako unaookoa uachilie katikati ya watu hawa, katika jina la Yesu.
Mungu mponyaji, Bwana uzima, Mungu muumbaji, ninakusihi shuka ndani ya huyu mama kama moto, ile nguvu yako ya uponyaji kaiachilie ndani yake. Magonjwa na kuamuru kuachia mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nguvu za uweza wa Mungu zinashuka sasa kumfungua kutoka kwenye kila aina ya kifungo. Roho za magonjwa, roho za maonezi, ninakuamrisha achia huyu mama, mwachie huyu mama. Nguvu za magonjwa mnaotesa maisha yake, ndoto mbaya usiku, mliochukua mateka kwa namna zote mahali mlipoingia, mara zote tunawaamuru, na jioni hii tunawaamuru kupitia jina la Yesu, mwachie huyu mama, mwachie saa hii, mwachie huyu mama. Enyi roho wa giza mliolaaniwa, magonjwa yasiyokoma ndani ya mwili huu ni mapepo na mashetani kamili, mwachie sasa, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie, ndiyo, mwachie, nenda, nendeni, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie, toka saa hii, achia maisha yake, achia mwili wake, na waamrisha kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwenye kiuno, toka kwenye miguu, toka kwenye mgongo, kila mahali. Aya, aya, toka. Na waamrisha kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu ndio huo sasa. Yes, ndio. Toka, toka chini. Toka chini kwa jina la Yesu. Toka kwenye miguu. Toka, toka chini. Na mfungua kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ndani yake sasa. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, toka kwenye mikono mapepo. Toka kwenye mikono, toka kwenye miguu, toka kwenye kiuno. Kwa jina la Yesu. Sambaratika saa hii. Toka in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Toka uwe mzima. Kuanzia leo uwe mzima. Napanda uzima. Napanda uzima ndani. Magonjwa, mkataba wenu mwisho leo. Ndio. Hamna haki. Uvimbe kwenye koo inakuamrisha kwa jina la Yesu, utoke, mwachie huyu binti. Inakataa operation ndani yake. Operation kwa Roho Mtakatifu kafanyike sahihi kwa jina la Yesu. Operation ya Roho Mtakatifu. Roho za mateso na mafungamano yote yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho, sahihi, toka, mwachie. Nguvu ya Mungu kumsaidia sahihi. Power of Holy Spirit in the name of Jesus. Nafunguliwa sahihi kwenye koo lako. Napokea uponyaji sahihi. Ndio. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji sahihi kwa jina la Yesu. Kila roho za magonjwa mahali mmekaa, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka achia. Toka achia hali yako. Toka, toka, toka achia. Toka nguvu ya magonjwa achia. Toka roho za mateso, roho za mababu na namna zote, mizimu, roho za mafungamano kwa njia yoyote, uganga ulipofanywa kwa siri, nguvu ya kuingia mahali popote mlipotaka, saa hii nawaamrisha Si kwa kutaka kwenu. Mapepo, roho za giza, toka, achia. Na amuru kwa jina la Yesu, uwe mzima sasa. Receive. Pokea uponyaji wa Mungu kwa jina la Yesu. Vifungo vya aina zote katika kila eneo, katika jina la Yesu. Rapashenderewosekete. Fungo kwa jina la Yesu, uwe mzima. Operation hakuna, kona uzima na uponyaji ndani yako katika jina la Yesu. Amen.